Mtakatifu Helena wa Konstantinopoli alizaliwa huko Asia Ndogo. Alikuwa mama wa Konstantino Mkuu, mfalme wa kwanza wa Kirumi aliyekubali Ukristo na kuupa uhuru. Baada ya mwanaye kuwa mfalme, aliishi kwa unyenyekevu na kutumia nafasi yake kueneza imani ya Kikristo. Anajulikana zaidi kwa safari yake ya hija kwenda Nchi Takatifu ya Yerusalemu mnamo mwaka 326. Akiwa huko, inasemekana aligundua msalaba wa kweli wa Yesu Kristo pamoja na sehemu nyingine muhimu za historia ya wokovu. Pia alijenga makanisa kadhaa ikiwemo Kanisa Kuu la Kaburi Takatifu. Kanisa Katoliki pamoja na Kanisa la Mashariki yanamuenzi kama mtakatifu. Anachukuliwa kuwa mfano wa mama mwenye imani, mlinzi wa Wakristo wapya na waombaji wa neema ya kugundua thamani ya msalaba katika maisha ya kila siku.